Kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kusihi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu na cha nioshe nisijafa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu na cha nioshe nisijafa. Nikungoja chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe, rahani mwako wewe. Tunaendelea kujifunza kinanda, tunaendelea kujifunza kuimba, hatutaacha. Kila inapoitwa leo, tunahitaji kujifunza, tunahitaji kuangalia wenzetu wanafanya nini. Kila inapoitwa leo kwangu mimi najifunza. Karibu tuimbe, napenda kuimba, na kazi kubwa tutakayofanya mbinguni ni kumwimbia Bwana. Usiogope kuimba, hata kama ni kijana, hata kama ni mzee, hata kama ni mtoto. Biblia inasema katika Zaburi ya 150, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Msifu! Acha kuweka mtu huku, weka Bwana. Kama ambavyo watu wa duniani wanavyopenda miziki ya duniani. Mimi nimeona sana katika wiki hii na siku zingine wote, watu wanapenda bwana miziki. Wengine wanapenda, kuna muziki mmoja nimeona hata kwenye sherehe anachukua, anaweka, wanaimba. Sasa kama wale wana hiyo, wewe una nini? Kama Mkristo umeweka nini? Mungu akubariki.